الحمد لله القائل في القرآن المجيد: والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Kwenye Ijumaa yetu ya leo insha Allahu Taala, kadhalika tunatoa hadithi mbili miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza fi ridwanillahi taala, inayogusia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala li ashabil janna, watakazozipata watu wa peponi. Peponi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia waja wake walioko peponi, walakin mimi niko radhi na nyinyi. Hiyo ni hadithi ya kwanza, Allahumma ja'alna minhum. Hadithi ya pili fi su'il yahud, inagusia uovu wa Mayahudi. Watu wasikia tu kwamba Mayahudi ni waovu, lakini hawajui uovu wao ni nini. Nitakuja kugusa au kugusia sehemu moja miongoni mwa uovu wa Mayahudi katika dunia hii. Ninawaomba tuwe wasikilizaji wema inshallah. Tuje katika hadithi ya kwanza inayohusiana na ridwanullahi ta'ala, radhi za Mwenyezi Mungu li ashabil janna, kwa watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Akapokea Imam Muslim katika kitabu chake sahihi kwenye mujalladi wa 9 juzuu ya 17 ukurasa wa 168 hadithi nambari 7. Sikilizeni vizuri kabisa, wale ambao ni wasomi wakirudi nyumbani wapekue pekue katika hizo sehemu nilizozitaja. Amepokea Imamu Muslim kutoka kwa Zaid bin Aslam. Zaid bin Aslam akapokea kutoka kwa Ata bin Yasar. Ata bin Yasar naye akapokea kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Sahaba Abu Sa'id al-Khudri akasema, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nitaisoma hiyo hadithi kabla sijatafsiria. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, inna Allaha yaqulu li ahli al-janna, inna Allaha yaqulu li ahli al-janna ya ahla al-jannati fayaquluna labbayka rabbana wa sa'dayk wal khayru fi yadayk fayaqulu hal raditum fayaquluna wama lana la narda ya rab وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك فيقول ألا أعطيكم أفضل من ذلك فيقولون يا رب وأي شيء أفضل من ذلك فيقول رب العالمين أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliyopokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam anasema maneno yafuatayo: inna Allaha yaqulu li ahli aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atasema kuwaambia watu wa peponi, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao inshallah. Atawaambia watu wa peponi, ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi. Fayaqulun, wale watu wa peponi nao waseme kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuitikia kuwaita hivyo, waseme labbaika rabbana, tunakuitikia Mola wetu, wasaadaika, na mazuri yote yako kwako, wal khairu fi yadaika, na khairi zote zote ziko mbele yako. Fayaqulu, aseme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia watu wa peponi, hal raditum, je, mumeridhia na yale niliyowafanyia? Fayaquluna, watu wa peponi watajibu waseme, wama lana la narda, kwani kwa nini tusiridhie Mola wetu? Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, wakad ataitana, ilhali ya kwamba umetupa wewe, ma lam tu'ti ahadan min khalqik, yale ambayo hukumpa yoyote miongoni mwa viumbe wako, kwa nini tusiridhike? Fayaqulu, Mwenyezi Mungu aseme Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia waja wake ambao ni sisi, ala utikum afdala min dhalik, je, siwapi kitu ambacho ni bora kuliko hicho nilichowapa? Fayaquluna, watu wa peponi waseme kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, ayu shay'in, ni kitu gani hicho ambacho afdalu min dhalika, ni bora kuliko kile ulichotupa? Fayaqulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme, uhillu alaykum ridwan, ninawahalalishia radhi zangu, nawahalalishia radhi zangu, nawateremshia radhi zangu, au nawapa radhi zangu kuanzia leo. Fala askhatu alaykum, sitowakasirikia nyinyi, ba'dahu, baada ya radhi hizi kuwapa, abadan kabisa. Mwenyezi Mungu ashaingiza waja wake wote wale wa peponi, walioko peponi, walioko motoni, shauri yao. Tunazungumza watu wa peponi, Allahumma ja'alna minhum. Na wewe fanya bidii upate kuwa mtu wa peponi ili ukapate mazuri haya. Kama hujui peponi paingiwa vipi, uliza. Yawe ni maswali yako mazuri kabisa. Mimi jamani, nitaka kwenda peponi, nifanyeje? Kila umuonaye muulize, kila umuonaye muulize, nifanyeje ili niwe mtu wa peponi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia waja wake peponi, uhillu alaykum ridwan, kuanzia leo nimewahalalishia, nimewapa radhi zangu, nimewapa radhi zangu. Fala askhatu alaykum, sitowakasirikia nyinyi, ba'dahu, baada ya radhi hizo, abadan kabisa. Wale walioko peponi wanaishi pasi na kuwa na wasiwasi ya kwamba iko siku Mola wetu atakasirika na sisi. Maadamu ashahalalisha kila kitu ni halali, mimi niko na radhi na waja wangu hawa, basi. Leo duniani lazima uzitafute radhi za Mwenyezi Mungu. Kila ambalo litakufanya wewe upate radhi za Mola wako, fanya bidii ulifanya. Na kama hujui ni lipi, uliza. Usiogope kuuliza, usiche kuuliza, usifanye kibri juu ya kuuliza, jamani, nifanye nini ili nipate radhi za Mola wangu? Kwa sababu siku ya Kiyama, baada ya watu kuingia peponi, kuna mazuri kama haya. Mwenyezi Mungu atatoa radhi kwa waja wake, awe hajui kwamba iko siku atakuja kuwakasirikia. Fanya bidii kabisa ndugu yangu, sote tulioko hapa na wale ambao hawako tuwaambie, kumbe kuna radhi ya Mwenyezi Mungu itatolewa, wala asirudi akakasirika tena. Kinyume na duniani, baba aweza kumridhia mtoto wake, kisha baadaye wakaja wakakosana wakagombana. Mama aweza kugombana na mwanawe hapa duniani, baba akaondoka ulimwenguni hayuko radhi na mwanawe, au mama akaondoka ulimwenguni hayuko radhi na mwanawe. Siku ya Kiyama watu wakishaingia peponi, wale wa peponi wa peponi, na huko watahalalishiwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Iwe hawajui kwamba iko siku Mola wao atakuja kuwakasirikia. Fanya bidii kabisa na tujilebeleze kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni waja wema, tuzipate hizo radhi za Mwenyezi Mungu. Pekua kurasa za mafundisho ya Mola wako, pekua kurasa za maamrisho ya Mola wako, pekua kurasa za maagizo ya Mola wako, ujue lipi litanifanya nipate radhi ya Mola wangu ili ulifanye. Usingojee kuambiwa mbona wewe hufanyi, mbona wewe hufanyi. Iko siku utapata hasara. Hadithi ya kwanza hiyo miongoni mwa hadithi za leo ambazo ni tawapa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya pili kuhusu suul yahud, uovu wa Mayahudi. Watu waimba tu kwamba Mayahudi ni wabaya, kweli ni wabaya, lakini ukimwambia mtu hebu niambie ubaya wa Mayahudi ni nini, kuna wengine hawajui. Kuna wengine hawajui kabisa kwamba Mayahudi ubaya wake ni kadhaa, ni kadhaa, ni kadhaa, ni kadhaa, kwamba pamoja na kwamba Qur'an imebainisha ubaya wa Mayahudi katika aya nyingi miongoni mwa aya za kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu ya uchache wa ilmu ya Waislamu wamepata hasara kabisa kutowajua Mayahudi ubaya wao ni nini. Mpaka walione jambo limefanyika ndipo watu kupiga kelele wakaanza kupigana, lakini ubaya wa Mayahudi uko ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu tangu Qur'ani ilipoteremka. Waislamu wameambiwa Myahudi ana kadhaa, Myahudi ana kadhaa, Myahudi ana kadhaa. Moja katika ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazobainisha ubaya wa Mayahudi amepokea Imamu al-Bukhari katika kitabu chake sahihi katika kisa cha kusilimu Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam ni mmoja miongoni mwa masahaba wa Mtume ambao ni Mayahudi. Abdullah bin Salam sahaba mkubwa kabisa. Amepokea Imamu al-Bukhari katika kitabu la Anbiya, kwenye kitabu la Anbiya juzuu ya 7 ukurasa 176 amepokea Imamu al-Bukhari kutoka kwa sahaba Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Sahaba Anas bin Malik akasema, balagha Abdullah bin Salam, ilimfikia habari Abdullah bin Salam maqdamu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume yuwaja al-Madina, yuwaja Madina. Abdullah bin Salam kabla hajasilimu akapata habari kwamba mtume yuwaja zake Madina. Hadithi inasema faatahu Abdullah bin Salam, akamjia mtume alayhi salatu wasalam, faqala, akamwambia mtume, inni sailuka an thalath, mimi nitakuuliza mambo matatu, la ya'lamuhunna illa nabiyyun, mambo hayo hayajui isipokuwa yule ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema Abdullah bin Salam, ma awalu ashrat as-saa, ni sharti gani ya kwanza ambayo itaonyesha kwamba kiyama kishafika? Wama awalu ta'amin, na ni chakula gani cha kwanza kabisa yaakuluhu ahlul janna, watakachokila watu wa peponi? Wa min ayi shay'in yanzi'u alwalad ila abihi, na ni kwa ajili gani mtoto akizaliwa hufanana na babake? Wa ayu shay'in yazi'u ila akhwalihi, na kitu gani kinachomfanya mtoto afanane na wajomba zake? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehema na amani kumjibu Abdullah bin Salam, khabbarani bihinna anifan Jibril, Jibril alayhi salam animenipa habari za maswali hayo karibuni hivi, kwa hivyo hebu sikiliza nikujibu. Abdullah bin Salam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhalika aduwwu alyahudi min almalaika, Jibril ni adui wa Mayahudi miongoni mwa malaika. Pamoja na hayo, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Abdullah bin Salam, amma awalu ashrat as-saa, ama Alama ya kwanza kabisa ya kwamba kiyama kishafika, fanarun, utaonekana moto, takhruju tahshuru nnas, unawakusanya watu, min almashriq ila almaghrib, kutoka upande wa mashariki unakwenda upande wa magharibi. Moto utatoka mashariki, moto unawakusanya watu wote, unawazingira huku na huku, kuwaweka pahali pamoja, unawasukuma kuwapeleka upande wa magharibi. Hiyo ndiyo alama moja kubwa kabisa ya siku ya Kiyama. Utakuja kuzuke moto, wale watu walioko kila pahali washtuke, moto unawakusanya watu wote, unawapeleka upande wa magharibi. Hiyo ni kwamba kiyama kisha kuja. Wa amma awwalu ta'amin yaakuluhu ahlul janna, ama chakula cha kwanza watakachokila watu wa peponi, faziyadatu kabidi hut, ni nyongeza ya ini la samaki. Watu wa peponi chakula cha kwanza kabisa watakuwa watakusia samaki. Huti hapa lugha ya Kiswahili ni tewa, lakini tafsiri yake ni samaki. Yale maini ya samaki ambayo ya nyongeza zilizozidi, watu wataanza kupewa samaki nini nyongeza hizo, watu wakusanye wenyewe wapewe samaki maini yale wao wanakula. Hiyo ni alama chakula cha kwanza cha watu wa peponi, kabla hawajakula vyakula vingine vyovyote, wanachopewa chakula laini laini cha maini ya samaki. Amma shabahu, ama kule kufanana baina ya mtoto na babake, fil walad, fa inna ar-rajula, kwa hakika mwanamume, idha ghashiya almar'ata, akimuingilia mkewe, fasabakaha ma'uhu, maji ya mume yakatangulia maji ya mke, maji ya mume yakatoka mbele yakaingia kwa mke, basi kana shabahu lahu, mtoto yule atafanana na babake, mtoto huyo atafanana na babake. Wahi huo, wahi huo, usije ukasema ngoja nitajaribu mimi, lakini maji ya mwanamume yakitangulia kutoka yakaingia kwa mwanamke, yakagusana, yakawa ni masala ya kutengeneza mtoto, mtoto yule atafanana na babake, maadamu maji ya mume ndio yaliyotangulia kuingia katika uzao. Wa idha sabaka ma'uha, na maji ya mwanamke yakitangulia kuyatangulia maji ya mume, kana shabahu laha, basi mtoto yule atafanana na mamake. Qala, akasema Abdullah bin Salam, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Thumma qala, kisha akasema Abdullah ibn Salam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, innal yahuda, hakika mayahudi, qaumun buhtun, ni watu wachukivu kabisa, wanawachukia watu wengine. In alimu, wakijua mayahudi biislami, ya kwamba mimi nimesilimu, kabla an tasalahum, kabla hujawauliza, bahatuni indak, watakuwa saa zote wana hasira na mimi nikiwa pamoja na wewe. Fajaat alyahudu, wakaja mayahudi mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadakhala Abdullah albaita, Abdullah bin Salam akaingia nyumbani kabla hawajamuona. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani akawaambia Mayahudi, ayu rajulin minkum Abdullah bin Salam, ni nani miongoni mwenu ambaye ni Abdullah bin Salam? Hawakusema ni fulani kwa sababu hawakuwa naye. Qalu, wakasema a'lamuna, Abdullah bin Salam ni mjuzi miongoni mwetu kutushinda sisi. Wa akhbaruna wa ibn akhbarina, na ni mjuzi zaidi kuliko, anajua zaidi kuliko vile tunavyojua sisi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani akasema kuwaambia Mayahudi, afaraitum, mwaonaje, in aslama Abdullah, lao Abdullah bin Salam ataslimu. Qalu, Mayahudi wakasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aadahu Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu amlinde na kwamba Abdullah aweza kusilimu. Yani wanakataa kwamba Abdullah bin Salam aweza kusilimu. Fakharaja Abdullah bin Salam ilayhi, Abdullah bin Salam akatoka mbele ya Mayahudi. Alipotoka wale wakamuona, walipomuona faqala, akasema Abdullah bin Salam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah wa anna Muhammadan rasulullah, nashuhudilia kwamba Hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqalu, wakasema Mayahudi pale pale wakageuka wakasema, sharruna, muovu wetu huyo, sharruna ni muovu wetu, wabnu sharrina, na ni mtoto wa muovu wetu. Wawakau fihi, na wakaanza kumpiga. Wamemsifu kwamba ni mtu mwema, hodari, mjuzi kuliko wao, lakini alipopiga shahada wakaanza kumpiga, kudhihirisha uovu wa Mayahudi. Mayahudi ni watu wabaya, ni watu kugeuka papo kwa papo. Sasa hivi atazungumza na wewe mazuri, na sasa hivi ukikhtalifiana tu kimawazo atakuwa yeye hayuko pamoja na wewe. Hilo ni jambo la kwanza kubwa walilonalo Mayahudi ambao waligeuka mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kumsifu Abdullah ibn Salam kwamba ni mtu mwema. Abdullah ibn Salam alipopiga shahada wakageuka hapo kwa hapo. Hawaoni haya wao kufanya maovu baada ya kuwa walikuwa wanafanya mema. Hivyo ndivyo walivyo Mayahudi, miongoni mwa uovu wao kabisa. Habari zao nyingi, ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza, ziko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na ziko katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah tupekue pekue ili tupate kuwajua Mayahudi ni kina nani, bila ya kutoa porojo na maneno ambayo tunayazungumza bila ya ushahidi wowote. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadhathum ar-rajfa qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuk tudillu biha man tasha' wa tahdi man tasha' anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-qa'il fil Qur'anil majid. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وآله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.